MSAMIATI/ISTILAHI za kishairi. Katika sehemu hii ya tatu tutakuwa tunaendeleza istilahi za kishairi. Sita ni kibwagizo au mkarara au kipokeo au kiitikio au pia huitwa pambio. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho katika kila ubeti unaorudiwa rudiwa ili kusisitiza ujumbe fulani. Saba ni urari au ulingano. Urari ni usawa au kufanana kwa kitu katika shairi. Mfano, ulingano wa vina, vipande na mizani. Mfano wa urari wa mizani katika Ukwapi na Utao, ama kipande cha kwanza na cha mwisho ni kuwa kila kipande kina mizani 8 8. Nane ni muwala. Muwala ni mtiririko wa mawazo katika shairi, mawazo yanayojengana kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Tisa ni lugha nathari. Lugha nathari ni lugha ya kawaida kama inayotumiwa na watu wanapoongea au kujibizana. Mfano wa mshororo wa kishairi: wema upi ufaao ukaishi ulitamu? Mshororo huu katika lugha nathari itakuwa ni wema upi unaofaa ambao hauishi utamu. Jina langu ni Mwalimu Linda.